Klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga imeanza rasmi harakati za kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu ujao kwa kufungua mazungumzo na aliyekuwa kipa wa Simba Moussa Camara. Taarifa kutoka ndani ya vyanzo vya kuaminika zinaeleza kuwa mabingwa hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameanza mchakato huo mapema wakihofia kumpoteza kipa wao tegemeo Djigui Diarra anayehusishwa na mpango wa kuuzwa mwishoni mwa msimu huu kutokana na kuvutiwa na vilabu vya nje ya nchi. Inadaiwa kuwa uongozi wa Yanga hautaki kusubiri mpaka dirisha la usajili lifunguliwe ndipo waanze kutafuta mbadala. Badala yake wameamua kuanza mazungumzo mapema ili kujihakikishia usalama wa lango lao kwa msimu ujao. Ndipo jina la Moussa Camara likaanza kujitokeza mezani. Camara si mgeni katika soka la Tanzania. Akiwa na uzoefu wa kucheza ndani ya Simba, aliwahi kuonyesha uwezo mkubwa kabla ya kukumbwa na kipindi cha changamoto kilichomweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Hata hivyo, kwa sasa taarifa zinaeleza kuwa kipa huyo yuko katika hali nzuri kimwili na kiushindani, jambo linalowapa matumaini Yanga kuwa anaweza kurejea katika kiwango chake cha juu.